Habari, hii ni Robin Media na mimi ni Rachel Robin. Tanzania yapeleka kikosi chake cha jeshi kule Lebanon. Hii ni habari ambayo wengi imewashangaza kwa sababu wengi wameanza kufuatilia mambo ya Lebanon kule baada ya Hamas na Israel kuingia vitani mwaka 2023. Kwa hiyo hawafahamu inakuwaje Tanzania wakapeleka kikosi chao kule Lebanon. Ngoja nije niwaelezeeni kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kila ninaporusha video zangu kama hizi. Miaka michache nyuma, ndani ya Umoja wa Mataifa walianzisha kikosi ambacho walikiita United Nations Interim Force in Lebanon. Hichi kikosi ni kikosi maalum cha Umoja wa Mataifa, yani wanajeshi wa Umoja wa Mataifa ambao wanaenda kulinda amani kule Lebanoni ya Kusini. Ninaposema wanajeshi wa Umoja wa Mataifa, watu muelewe kwamba Umoja wa Mataifa hawana jeshi, bali wanachokifanya wanachukua wanajeshi kutoka katika nchi mbalimbali wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kama tunavyofahamu, Umoja wa Mataifa una wanachama kama 193. Kwa hiyo nchi wanachama wanatoa wanajeshi, wale wanajeshi wanaenda kuvalishwa magwanda ya Umoja wa Mataifa, wanapewa chata ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanaenda kama wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Nimetaka tujue kipengele kwa sababu kuna wengi wakisikia wanajeshi wa Umoja wa Mataifa huwa wanahisi Umoja wa Mataifa una jeshi au una jeshi. Wala ile mahakama, hizi mahakama za kimataifa mnazozisikia kama ICC haina polisi. Wakikutuhumu wakakuta na hatia, wakitaka kukukamata hawana polisi wakuja kukukamata, ila wanashirikiana na polisi wa nchi husika ndo wanakuja kukukamata. Kwa hiyo polisi wa nchi husika wakikataa, basi wala hawana uwezo wa kumkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa Lebanon ya Kusini ni moja ya sehemu ambayo na machafuko kwa muda mrefu. Ile ni eneo ambalo Israel alikuwa akikalia maeneo ya kule kwa muda mrefu, na pia kukaundwa vikundi vya wapiganaji kama Hezbollah kwa ajili ya kupambania maeneo yao mikononi mwa Israel kuanzia mwaka 1982. Ndio Hezbollah. Hezbollah ndio kundi kubwa zaidi katika maeneo yale na linatawala yale maeneo. Kutokana na kugombania ardhi huko, kwamba Israel anataka akalie yale maeneo ili alinde mipaka yake ya Israeli kaskazini, Lebanon amini Hezbollah nao wanakwambia hapa ni kwetu, huwezi kuweka majeshi yako hapa, ondokeni. Kwa hiyo Lebanon amini Hezbollah nao wanayalinda yale maeneo. Kwa hiyo kutokana na hilo, pale kuna kuwaga kuna vurugu za mara kwa mara kwa miaka mingi. Ndio maana Umoja wa Mataifa wanapeleka pale majeshi ya kulinda amani. Kwa hiyo moja ya kikosi kinachoendaga pale ni cha Tanzania. Kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa 9 ndio habari zilianza kuenea kwenye vyombo vya habari juu ya Tanzania kupeleka majeshi Lebanon. Kwa hiyo hii ikawashangaza wengi, lakini mnatakiwa mfahamu kwamba huu ni utaratibu ambao sisi Tanzania tumefanya kwa muda mrefu. Umeona, tumefanya kwa muda mrefu sana. Nafikiri kuanzia miaka ya 2000 na katikati huwa tunapeleka. Pengine safari hii imekuwa ni big news kwa sababu ya vita inayoendelea kule Israel na Gaza na ushiriki wa Hezbollah katika vita hile. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana wengi wameshangaa, lakini Tanzania hii mara ya kwanza kupeleka wanajeshi. Sasa watu watajiuliza kuna faida gani nchi kupeleka wanajeshi wa kulinda amani Umoja wa Mataifa? Tuwekane sawa pia katika kipengele cha wanajeshi wetu wa Umoja wa Mataifa tunaowapeleka kwa ajili ya kwenda kulinda amani. Huwa sio kwamba wako Lebanon peke yake. Tunapeleka wanajeshi kulinda amani katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sisi tumejaliwa nchi ambayo naweza nikasema kwamba haina vita. Tumeshuhudia vita mara moja, vita ya Idi Amin. Wengine mpaka toka tunazaliwa hatujawahi kushuhudia vita. Lakini kuna nchi nyingine za wenzetu, wao toka wamepata uhuru, wao ni vita kwa kwenda mbele. Kwa hiyo sasa nchi kama zetu sisi ambazo hazina vita, wanajeshi wetu wamekaa, unaona, wanalinda mipaka. Sasa na tunao wengi. Kwa hiyo ndio maana tunaona okay, kwa nini tusiwapeleke wakalinde amani? Lakini je, tunapata faida gani? Faida ya kwanza kubwa kabisa tunaoipata ni swala zima la diplomasia. Kitendo tu cha nyie kuwa katika listi pale Umoja wa Mataifa kwamba wanajeshi wenu wanalinda amani, maana yake ni kwamba kwanza tunatajwa sana pale Umoja wa Mataifa.
Kuna nchi hazikumbuki, mnajua eh? Kuna nchi huwa mpaka hata ukiitaja unajiuliza kwamba kwani kuna nchi inaitwa hii nchi. Lakini kitendo cha nyie kutajwa inawafanya kwanza mnakuwepo, mnajulikana zaidi, mnajitangaza zaidi, lakini pia mnakuwa na channel ya kushirikiana na mataifa mbalimbali katika mambo mbalimbali ya kijeshi na kidiplomasia. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, wanajeshi wetu kama nilivyosema, nyumbani hakuna vita. Wamepigana vita ya mwisho miaka ya 70, 78 kwa 79. Maana yake ni kwamba toleo jipya la vijana wetu ambao wako jeshini hawajawahi kupigana vita zaidi ya kufanya mazoezi ya kijeshi. Sasa unapopeleka katika kulinda amani, wanaenda kuexperience hali ya machafuko, hali ya vita ilivyo katika uwanja wenyewe wa vita kamili. Kule wanaenda kuangalia jinsi ambavyo migogoro inavyokuwa, silaha, wanaenda kupata uzoefu wa wanajeshi wengine, lakini pia wanaenda kupata uzoefu wa mazoezi ya kijeshi. Umeona, kwa sababu fikiria, hapa wanaenda kama wanajeshi wa Umoja wa Mataifa, wanachanganywa na wanajeshi mbalimbali, wanaenda kupewa mazoezi pengine ni tofauti na hata ambao wanapewa huko eti, kwa sababu pale wanaenda sasa kutritiwa kama wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo hii ni moja ya njia ya kuwaweka tayari wanajeshi wetu kivita, wanakuwa tayari wakati wowote kwa sababu wanakuwa na uzoefu. Lakini kitu kingine ni kwamba tunazungusha pia kauchumi ketu pia, kwa sababu wanajeshi wanapokwenda kule kulinda amani, kwanza wenyewe wanapenda wanajeshi, ili ni big deal kwao, kwa sababu wanaenda kulipwa pesa nzuri kutokana na kwamba wanaenda kulipwa nafikiri na Umoja wa Mataifa, au wanaenda kuchukuliwa kama wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanalipwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanalipwa pesa nzuri kuliko wanazolipwa katika nchi zao. Ndio maana wanajeshi wengi wanapenda kile kitendo. Maana yake ni kwamba kinawafaidisha wanajeshi wetu kupata malipo mazuri, lakini pia yale malipo wakirudi nayo nyumbani yanakuja kuzungusha uchumi. Yaani zile pesa ambazo unajua ukitoa wafanyakazi wakaenda nje ya nchi kufanya kazi, tena kama ni wengi, maana yake ni kwamba wanarudi na zile pesa walizolipwa. Wakirudi na zile pesa, maana yake ni kwamba zinakuja kuanza kufanyiwa manunuzi humu ndani ya nchi. Kwa hiyo kama atarudi kalipwa pesa yake mwenyewe nzito, anataka anunue sijui labda gari, anataka au ajenge nyumba, ni watu mafundi wa huko watapata biashara, sijui watu wa ujenzi watapata kazi. Kwa hiyo hela inakuja inazunguka. Hii ndio faida ya kutoa watu kwenda kufanya kazi nje ya nchi, alafu ili wakilipwa malipo warudi huku. Ndio maana ukiwaudhi watu kama Wamarekani, ukiwaudhi wakikupeleka Umoja wa Mataifa kule, moja ya vitu ambavyo utabaniwa ni wafanyakazi, watu wa nchi yao wasiajiriwe maeneo mbalimbali. Hiki ni moja ya vikwazo ambavyo unaweza ukawekewa, kama Korea ya Kaskazini. Korea ya Kaskazini wana kikwazo kwamba yani kuwaajiri wa Korea ya Kaskazini haitakiwi kutokana na vikwazo vya Umoja wa Mataifa walivyowekewa. Umeona? Hii ni kwa sababu wanajua ukiwaajiri watapata hela, alafu watairudisha zile hela ndani ya Korea ya Kaskazini, itamsaidia Kim Jong Un kuzungusha uchumi kirahisi. Kwa hiyo wanakubania katika hilo. Kwa hiyo ukiona mnaweza kutoa wafanyakazi wakafanya kazi sehemu nyingine na kulipwa pesa nyingi, it's a big deal. Kama nilivyosema, hiki kikosi cha kulinda amani kule Lebanon ya Kusini kinaitwa United Nations Interim Force in Lebanon. Kwa bahati mbaya hichi kikosi, yani sio cha Tanzania peke yake, maana yake ni kwamba Tanzania tunaenda kuungana na vikosi vingine ndio wanaenda kulinda amani kule. Kwa bahati mbaya hii program nafikiri mwakani, mwaka 2026 mwishoni itakuwa ndo mwisho ya kulinda amani Lebanon ya Kusini, kwa sababu habari zinasema Marekani na Israel wanadai kwamba hakuna chochote kinachofanyika. Wanajeshi wetu wakifika kule wanafanya nini? Wanalinda amani, wanasaidia sana watu wa kule, jamii ya watu wa kule, wale wa Lebanoni ya Kusini, katika misaada ya kibinadamu na nini na kuwalinda na hatari. Lakini Israel na Marekani wanapinga hilo, kwa hiyo kuna hatihati mwishoni mwa mwakani ikawa hii program imeisha. Nafikiri Israel pengine wana mpango wa wao ndio kuweza kuyakalia yale maeneo, kwa sababu mpaka sasa hivi wanabishana na Walebanoni, hawataki kutoa majeshi yao kule Lebanon ya Kusini. Kwa hiyo pengine wana mpango wa kuendelea wao ndio kukaa kule Lebanon ya Kusini, ndio maana pengine labda hawataki majeshi ya Umoja wa Mataifa. Hizi ni tuhuma tu, lakini sijui mipango yao, ila tu hawayataki, wanasema kwamba hamna kitu chochote kinachofanyika. Mimi ni Rachel Robin, usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi.